Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameongoza kwa vitendo katika maboresho ya elimu nchini. Mmeona kwenye matukio mbalimbali akitenga muda wake pamoja na majukumu makubwa alionayo ya kuhakikisha kwenye masuala ya elimu maalum kwa watoto wetu. Mheshimiwa Rais wetu amekuwa mstari wa mbele. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru wadau kwa kuendelea kuunga mkono za rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwenye sera ya elimu bila ada. Katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amesema hakuna mtoto tutamwacha nyuma. Na kwenye watoto wenye mahitaji maalum, serikali kupitia umoja wa maafisa elimu maalum kwa ajili ya watoto wetu wenye mahitaji maalum, kwanza iliunga mkono jitihada ya kuanzisha umoja huu, na ndio maana nimekuja hapa kuufungua. Lakini pili, mmetaja nyinyi wenyewe kwa usiriasi wa jambo hili la kuhakikisha watoto wenye mahitaji maalum hatuwaachi nyuma. Kwenye kipindi ambacho Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa madarakani, pamoja na kwamba umoja huu mliuanzisha miaka mingi iliyopita, lakini tayari kwenye miezi 15 ambayo Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan yuko madarakani, tumewawezesha, mmekutana mara mbili. Sasa nimtake Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI aniletee maelezo kwa nini baadhi ya wakurugenzi hawajaruhusu maafisa elimu maalum kuja kuhudhuria mkutano huu. Na taarifa hii niipate ndani ya wiki moja kuanzia sasa. Na ole mkurugenzi wenye halmashauri yoyote, haya madeni ambayo nimeambiwa nyinyi kuwakopa wakurugenzi, mnakuja mnahudhuria mafunzo alafu ukienda wanasema imekula kwako. Ninataka kuhakikisha madeni yote ambayo wanadai maafisa elimu maalum yanalipwa, na sitaki kusikia tena nyinyi mnakopesha halmashauri katika mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameagiza watoto hawa kupitia nyinyi. Kaimu Katibu Mkuu Bi Hadija, maelekezo yangu ni hayo. Nataka wakurugenzi wajieleze kwa nini wameshindwa kuwezesha maafisa elimu maalum kuja kuhudhuria mkutano huu. Na nyinyi ambao mmewezeshwa kuja, na wapongeza wakurugenzi waliofanya hivyo. Mmekopa, mtalipwa. Na kabla hamjafika huko kwenye halmashauri zenu, mkute malipo yenu yameshatayarishwa. Sasa kwenye swala la wanafunzi wenye mahitaji maalum, serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha utoaji wa elimu kwa watu wenye ulemavu unafanyika inavyotakiwa. Jitihada hizi za serikali zinazofanywa ni pamoja na zifuatazo. Kwanza, kuwabaini na kuhakikisha wanaandikishwa kujiunga na elimu msingi ili wapatiwe elimu sawa na wanafunzi wengine. Kwa mfano, mwaka jana 2021 jumla ya watoto 28,698 wenye mahitaji maalum walibainika na kuandikishwa kwenye shule stahiki zilizo karibu na maeneo wanakoishi. Kwa mwaka huu wa 2022 watoto 16,377 walibainika na kuandikishwa kwenye shule stahiki. Jitihada hizi za serikali zinalenga kuhakikisha kuwa wanafunzi wenye mahitaji maalum wanapewa fursa ya kupata elimu kwa faida yao, jamii na nchi yetu. Tumeendelea kuboresha miundombinu kwa kuwajengea mabweni 50 wanafunzi wa shule za msingi yenye gharama ya shilingi bilioni 4, kununua vifaa na visaidizi maalum vyenye thamani ya shilingi bilioni 4.5. Mama Samia oye! Ndugu wana UMEMTA, kwa minajili ya kuhakikisha usimamizi wa elimu unaboreshwa nchini na kuleta mafanikio kwa haraka, naelekeza mambo yafuatayo kufanyika kwa haraka. Kwanza, Kuhakikisha kuwa uteuzi wa viongozi wa elimu katika ngazi zote unazingatia umahiri na uzoefu wa wasimamizi wa elimu ili kuleta tija katika usimamizi wa ufundishaji shuleni. Pili, kuhakikisha mkakati wa kuboresha elimu unaundwa mara moja ili kuongoza namna bora ya utekelezaji wa mitaala nchini katika kuzibainisha changamoto zilizopo na kuleta ufumbuzi wa nini kifanyike sasa ili kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji. Mkakati huo ukamilike ifikapo mwisho wa Julai mwaka huu 2022, kwa maana ya mwezi ujao. Ubuniwe utaratibu bora wa kutumia rasilimali walimu katika shule zetu ili kuwe na msawazo bora wa walimu usioathiri baadhi ya maeneo yenye upungufu mkubwa. Viongozi wote wanaosimamia elimu katika ngazi mbalimbali za shule, kata, halmashauri na mikoa kuhakikisha ufundishaji unasimamiwa shuleni wenye kuleta matokeo chanya. Maafisa elimu kuendelea kusimamia na kuijengea jamii uelewa kuhusu upatikanaji wa elimu kwa watoto wenye mahitaji maalum. Endeleeni kusimamia uboreshaji wa miundombinu na mazingira ya kujifunzia na kujifundishia katika shule zinazopelekewa fedha na serikali na wadau wengine ili ziwe rafiki kwa wanafunzi wote wakiwemo wanafunzi wenye mahitaji maalum. Basi baada ya kusema hayo, niwatakie mkutano mwema, na kwa maneno haya natamka kuwa mkutano wa mwaka wa maafisa elimu maalum UMEMTA umefunguliwa rasmi leo tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2022.